Polisi katika kaunti ya Siaya wameanzisha uchunguzi kufuatia kukithiri kwa visa vya watoto kupotea katika njia za kutatanisha. Kati ya tarehe 30 Disemba mwaka uliopita na tarehe 4 mwezi huu, watoto watano wa kati ya umri wa miaka 7 na 12 wamearifiwa kupotea.
Katika boma la Mama Lucky Akinyi, eneo la Gombe viungani mwa mji wa Siaya, tunampata ameketi nje huku machozi akimdondoka njia mbili mbili baada ya mwanawe wa kiume wa umri wa miaka 12 kutoweka asijulikane aliko tarehe 4 wiki iliyopita.
Mtoto wangu Calvin Okoth Onyango ambaye ni miaka 12 alipotea tarehe 4 Januari mwaka wa 2022. Alitoka nyumbani jioni akienda kunyoa.
Juhudi za kumsaka kwa jamaa na marafiki zikikosa kuzaa matunda na kumwacha hoi na mwenye wasiwasi tele.
Nilipiga simu kwa shosho yake, shosho yake akasema hajaonekana. Nimejaribu kupiga simu hata kwa marafiki kuwaelezea kwamba nimempoteza mtoto. Sijapata mtoto hadi wa leo.
Matumaini ya kuona mwanaye tena akiwacha mikononi mwa Wakenya wenye heri njema.
Nilikuwa naomba mtu yeyote ambaye ako na huyo mtoto, tafadhali peleka mtoto karibu kituo cha polisi iliyo karibu na wewe ama chifu wa area yako.
Kisa hiki si cha kipekee. Tarehe 30 Disemba, Steve Austin Odhiambo, mwanafunzi wa shule ya msingi ya Siaya Central wa umri wa miaka 7, alitoweka na hajulikani aliko hadi sasa baada ya kuondoka nyumbani na kwenda shughuli za kuteka maji katika taasisi ya Siaya Institute. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Siaya Michael Muchiri amethibitisha kuripotiwa kwa visa hivi huku akieleza kuwa uchunguzi unaendelea na kuna mwanga wa kuwanasa washukiwa watakaokabiliwa vikali kwa mujibu wa sheria.
We've received a few cases within this county, the county of Siaya, and this regards the disappearance of children. We had two cases in Ugenya recently, and also there's an active case that we are dealing with in the Siaya town, Siaya sub-county.
Mulindi Kerry, runinga ya Citizen kwenye kaunti ya Siaya.